Mechi hata moja kwenye kundi, hajatoa hata sare, ameshinda nyumbani na ugenini mechi zote. Na ukitaka kujua huyo opponent ni bora zaidi, tazama alivyokuja hapa Tanzania tulivyocheza naye, katushughulikia hapa hapa tukiwa nyumbani, tuna home advantage, mashabiki wanashangilia, lakini technically wachezaji wa Algeria wako level tofauti na sisi.
Yeah.
You see, lakini pia tazama mechi yao waliocheza na Uganda ile ya mwisho ambao nadhani walicheza Misri. Karibu kikosi cha pili kama sio cha tatu cha Algeria ndo kilicheza. Akina Riyad Mahrez waliwekwa benchi. Uganda alikuwa na uhitaji ule mchezo na yeye ndo alikuwa anaonekana kama yuko nyumbani, lakini bado alifungwa. Wachezaji wengi waliocheza kwenye huo mchezo ni wachezaji wa USM Alger ambao walikuwa wametoka kushinda ubingwa wa kombe la shirikisho. So mwalimu aliamua kuwapa nafasi, lakini bado waliweza kuiteketeza Uganda. Kwa hiyo nikizungumza kwamba sisi ni underdog mbele ya Algeria, nadhani watu inabidi wanielewe. Mimi ni Mtanzania, naipenda timu yangu ya taifa, lakini ukweli sasa kwenye football lazima usemwe.
Yeah.
Ni mchezo mgumu sana kwa sababu ukitazama kundi letu sisi tuko nafasi ya pili, tuna pointi 7 nyuma ya Algeria ambao wana pointi 15 ambao tayari wamefuzu.
Yeah. Yeah.
Lakini mtu ambaye anatufuata zaidi ni Uganda ambaye pia ana pointi 4.
Yeah.
Ukimtazama Uganda amefunga magoli 3, ameruhusu magoli 6. Kwa hiyo anadaiwa magoli 3, si ndio?
Yeah.
Lakini pia ukitutazama sisi pia tumefunga magoli 3, tumeruhusu magoli 4. Kwa hiyo tunadaiwa goli 1. Kwa hiyo sisi katika zile goal difference sisi tuna advantage ya magoli 2 mbele ya Uganda. Kwa hiyo tunachoomba sisi tushinde mechi yetu au tupate sare ili tuweze kuqualify. Lakini tukipoteza tupoteze 1-0, wakati huo tunamwombea mabaya Uganda.
Yeah.
Lakini ikitokea kwamba tumepoteza 1-0 afu Uganda kashinda 3-0, itakuwa ni hatari, tunakuwa tumetolewa kwenye mashindano. Kwa hiyo lazima tuangalie kwanza sisi matokeo yetu, kwa sababu huku Uganda sina imani kabisa. Kocha wa Niger alizungumza hapa baada ya mchezo kwamba mechi ya mwisho nitawaachia Waganda. Salisema jamani hapa, nitawaachia Waganda. Kwa hiyo yani kule kwa Uganda sitaki hata kusikia. Nataka kujua mechi yetu sisi na Algeria tunapata vipi pointi 1 tukiwa away. Maybe ndo maana mwalimu atakuwa amewaita viungo wengi wazuiaji, kwa sababu kawaita viungo wengi wazuiaji kwa maana anaweza kwenda kupaki basi. Una Himid Mao, una Shiuya kina Mkude, una Mdathili, una kina Sospita Bajana. Yani viungo wengi wazuiaji amewaita pale akina Mzamil. Huenda anataka kwenda kupaki basi. Lakini hata tukipaki basi bado Algeria technically wana wachezaji wengi hatari ambao wanaweza kuunlock hata kama tumekaa nyuma. Kwa hiyo inabidi tuwe na discipline na mipango ambayo hatujawahi kuwa nayo nadhani tangu timu ya taifa ianzishwe, ili tuweze kupata nafasi ya kuweza kupata pointi 1 au pointi 3 na qualify.
Kabisa kabisa, hilo linawezekana, na hapo tayari ushabainisha juu ya msimamo jinsi ulivyo. Algeria katika michezo mitano alama 15, Tanzania michezo mitano alama 7, Uganda michezo mitano alama 4, lakini Niger michezo mitano alama 2. Yaani huyu Niger huyu ye ni kibonde kwanza wa kundi, na Niger yeye huyu anachotakiwa kukifanya Niger yeye ni kumzuia tu Uganda, anachotakiwa kukifanya kwa maslahi yetu.
Kwa maslahi yetu.
Lakini pia Uganda naye anachotakiwa kukifanya ni kumbutua Niger kwa sababu naye pia si anazihitaji alama 3. Na sisi tunachotakiwa kukifanya ni kumbutua Algeria ama sare, si ndio?
Yeah.
Maana yake sisi tukitoa sare tutakuwa na alama 8.
Ndio.
Na hawa Uganda wakishinda watakuwa na alama 7. Kwa hiyo hatimaye Taifa Stars itakuwa imefuzu michuano ya